Na sasa tuelekee mkoani Mwanza ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo wakazi wa mtaa wa PPF Kiseke manispaa ya Ilemela hawana mawasiliano ya barabara baada ya mvua zinazoendelea kunyesha kuharibu miundombinu ya barabara inayounganisha mtaa huo na maeneo mengine ya jiji la Mwanza. Aidha, kufuatia hali hiyo, baadhi ya wakazi wa mtaa huo wameomba halmashauri ya manispaa ya Ilemela kuifanyia barabara hiyo matengenezo ya dharura ili kuwaondolea adha ya usafiri na usafirishaji inayowakabili kwa hivi sasa. Amicus Butunga ni mwandishi wetu kutoka Mwanza na hii hapa ni taarifa yake.
Barabara inayounganisha mtaa wa PPF Kiseke manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza pamoja na maeneo mengine ya jiji la Mwanza ikiwa imeharibika vibaya kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha na hivyo kusababisha wakazi wa mtaa huo kukosa mawasiliano ya barabara. Ni mashimo ya kila aina ambayo yamesheheni katika kipande hiki cha barabara ya PPF Kiseke na hivyo kusababisha adha kubwa ya usafiri na usafirishaji kwa wakazi wa mtaa huo.
Kwa sababu hii barabara hii ilikuwa inatuunganisha kutoka mtaa mwingine kuingia mtaa mwingine. Sasa utakuta kwamba baba umepata dharura usiku, na hii njia ndio inayotuunganisha kwenda mahospitali, kwenda makazini, lakini kutokana na hii hali kwa kweli ni kero, yani inatukera. Imekuwa ni tatizo kwetu, imekuwa ni shida kwetu, sijui hata cha kufanya tunafanya nini.
Kwa mimi nilikuwa nina maoni yangu, nilikuwa naomba tu serikali watusaidie kutengeneza barabara kwa sababu ndio kipato chetu kinachotoka katika barabara hizi.
Kuharibika kwa barabara hiyo kumewalazimu baadhi ya wakazi wa mtaa huo kupaza sauti zao.
Kwa kweli yani hali ni mbaya sana, tunatabika kuhusu barabara. Serikali labda ingejaribu kuwaforce hawa watu waliopewa project ya kujenga nyumba za PPF Kiseke ili waweze kutuwekea barabara ambazo ni imara, kwa sababu sisi wakaaji wa PPF Kiseke tunakuwa yani tunatabika kama hivi, nimeshachelewa kazini.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tuangalie kuhusiana na hili eneo tupate usaidizi wa kutengenezewa hapa hili korongo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela John Wanga amesema kuwa barabara ya PPF Kiseke ni miongoni mwa barabara kadhaa za manispaa hiyo ambazo zimeharibiwa vibaya na mvua zinazoendelea kunyesha.
Zipo barabara nyingi kama nilivyosema, kutokana na athari za mvua kweli zimeharibika. Sio tu eneo la kata ya Ilemela kwa maana ya Kiseke hiyo, Lumala, Pasiansi. Zipo barabara nyingi sana katika halmashauri kwa jumla kwamba ni mbovu. Tumeshazifanyia zote upembuzi kuona athari zake, na kama nilivyosema kiasi cha shilingi milioni 240 tumeona kwamba tukifanya matengenezo madogo madogo katika maeneo hayo unaweza ukapunguza hili tatizo ambalo linawasumbua sana wananchi au wakazi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela wanaoishi katika maeneo hayo.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.